بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea الفصل الرابع عقوق الوالدين، أحاديث zinazotukataza kuwaasi wazazi wawili. Tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: ومن عجيب القصص في هذا الباب، katika visa vya ajabu vinavyofungamana na mlango huu tunaozungumzia kuhusu huququl walidaini, ما رواه أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حديث aliyopokea sahaba Abu Huraira رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة. لم يتكلم في المهد أي في حال الصغر التي لا يتكلم فيها الأطفال إلا ثلاثة. Hawakuwahi kuzungumza katika hali ya utotoni, bimaana wale watoto ambao hawajafika umri wa kuzungumza, isipokuwa watoto watatu ndio waliowahi kuzungumza wakiwa wadogo. والمهد الفراش الذي يهيأ للرضيع أن يربى فيه. مهد ni kile kinachotandikwa kwa ajili ya kumweka mtoto mchanga, mtoto mdogo anayenyonya bado mdogo. Na zipo riwaya na hadith zinazotaja wengine pia waliozungumza mbali na hawa watatu. So mbona hapa amesema ni watatu peke yake? Wamejibu wanawavyuoni kuhusu hii hasr iliyokuja hapa katika hii hadithi, kwa hii hadith ni ihtimal an yakuna al-ma'na lam yatakallam fi bani Israil, anakusudiwa hapa ni katika Banu Israil, au anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qalahu qabla an ya'lama az-ziyada, au Mtume sallam alisema haya maneno kabla ya kujuzwa kuwa kuna wengine pia waliozungumza. Kwa hiyo lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj. Mwanzo akataja hao wawili. Isa ibn Maryam maarufu. Nani Isa ibn Maryam? Harun. Kaa vizuri, kaa vizuri, usikae hivyo. Isa ibn Maryam nani? Wewe Harun, unamjua Isa ibn Maryam nani? Humjui? Harun. Wanashtuka bana. Isa ibn Maryam, dhalika Isa ibn Maryam qawl alhaq alladhi fihi yamtarun. Sio kwenye Qur'an. Humjui? Hujamsikia hata siku moja? Hujamuona akipita hapa hata siku moja? Una hakika? Sijekawa mjua. Haya basi sikiliza vizuri. Isa ibn Maryam, nani Isa ibn Maryam? Talha. Nani Isa ibn Maryam? Nabiiullah Isa ni mtume katika mitume wa Allah, ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Alizungumza akiwa mdogo.
Kwa hiyo Isa ni mmoja katika wale waliozungumza wakiwa wadogo. Wa sahibu Juraij. Kabla ya kuingia takatufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo katika huu ulimwengu ameyaweka na kanuni ambayo ni thabita, haibadiliki. Kuna sunan na njia Allah ameziweka katika huu ulimwengu hazibadiliki, la tataghayyar. Lakini ahyanan yakhriqu Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi alqawanin, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hizi kanuni huziondosha anapotaka yeye subhanahu wa ta'ala, ili kuwajulisha wazi waja wake kuwa yeye ana uwezo wa kukiambia kitu kun fayakun. Na katika hayo ni huku kuzungumza kwa mtoto mchanga. Ni jambo ambalo linajulikana kwa mtoto mchanga azungumzi, Allah amejalia iwe hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anapotaka kuwa yule mtoto mchanga azungumze, basi atazungumza. Watu wajue uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa akitaka jambo aliambia kun fayakun, likawa kama vile anavyotaka. Kwa mfano leo mtu akasema kwa mfano, hii sana iko kwa makhurafi. Mkumbuka kisa cha Sheikh Sharif? Kuna watu waliishi 90s hivi mwanzo mwanzo. Kuna kijana mmoja aitwa Sheikh Sharif, ambia huyo alipozaliwa tu yazungumza. Mshaiona hii? Hamkuisikia nyinyi? Wengi wenu hamkuipata hii. Sisi tulikuwa wadogo wakati wa Sheikh Sharif. Kaletwa mtoto kutoka Tanzania azungumza, lakini akiletwa kwetu ashakuwa mkubwa, lakini wao wasema alizungumza akiwa mdogo. Basi ana umri kama miaka 8 9 hivi, akija hapa akaulizwa, wasemaje bwana kuhusu maulidi, hukumu yake nini? Mimi naona yafaa, mimi nikiangalia yafaa. Zungumza hivyo. Sheikh Sharifu mwenyewe asema yafaa. Katafuteni wapumbavu kama nyinyi, mwachezea akili. Uliona umeujiza kuzungumza watoto uchangani ni huyu. Enyi mtakuchezea watu akili katika kila kitu. Basi akizungumza hivi yafaa nini, alafu watu wakaghurika wale ambao wako yafaa yafaa nini. Mtoto kijahili, matapeli wamekaa wakaunda story wakaieneza kila mali, utapeli tu. Hasa hii yuko wapi? Alikuwa ni genius, sio azungumza kutoka genius. Shule mwenyewe wafeli. Shule yale masomo ya shule yale rahisi yale 1 + 1 2 na nini hizo, amfeli pia. Ha, yuko wapi tu mtoto yuwajua bwana mambo, anaanzaliwa tu yuwajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote mpaka atakapowafunzeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu si mtume, ni mtu wa kawaida, kwa ilmu yake mpaka afanye nini? Aende akata innamal ilmu bitaallum, aende akajifunze. Alivyoondoka yule jamaa wakaona biashara nzuri, walikuwa wale jamaa wakichangisha kweli kweli, basi walitoka mashekh sharifu wao, kila mwaka mmoja atokea sharifu mwingine, Sheikh Sharifu mwingine bwana, yule alikuwa feki, sasa huyu ndio wa kikweli. Toka mashekh Sharif, nyinyi mkupata enzi za Sheikh Sharif. Wakija sasa tabu bakora, maana watu wamekuwa werevu kweli kweli, hawezi kubali upuzi kama huo. Lakini wakati ule maskini watu walikuwa ala alfitra na nini, hawajui. Basi wakiletewa visa kama hivyo, nakumbuka tu watu wajaa msikitini, sisi watoto hivi, Masjid Sakina pale letu, tukiwa wadogo sisi. Sasa sisi watoto kama yeye tuamua, mtoto wa kawaida tu, tena tu nyute nyute hivi, afadhali sisi. Lakini huu ndio shekhe, basi wapewa sihifadhisho mambo mawili matatu akizungumza mbele za watu, basi amekuwa shekhe. Jamaa wakachezewa akili namna hiyo. Jamani, Allah ameiweka hii njia kuwa mtoto hazungumzi, si tudanganye, ila likitokea la miujiza anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hawa ni hawa aliyowataja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kwetu haya mambo yatokea sana ya kufanya utapeli kwa kutumia njia kama hizi. Kwa hiyo lazima watu wawe chonjo. طيب، أول هؤلاء الثلاثة نبي الله عيسى بن مريم عليه السلام. Mtu wa kwanza katika hao watatu waliotajwa ambaye alizungumza utotoni akiwa mtoto mchanga ni Isa alayhi salatu wassalam, mtume wa Allah. حيث أنطقه الله عز وجل عندما اتهم القوم أمه مريم في حملها به فنفى التهمة عنها. Pale watu wake walipomsingizia na kumtuhumu mama yake Maryam alayha salam juu ya ujauzito aliyombeba nao Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akazungumza kumuondolea tuhuma mama yake. Wapi mtoto huyo, mtoka wapi bwana ya Maryam? Ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, ilikuwaje kuwaje wewe? Hakuwa muovu baba yako wala mamako hakuwa kahaba wala nini, wewe untoa wapi haya? Fa asharat ilayhi, akaishiria. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sababu hii ndio sunna Allah ameiweka. Vipi tutazungumza na mtoto mdogo huyu? Bado yuwanyonya mtoto mdogo sana, vipi tutazungumza naye? Hapo hapo akazungumza, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Na mpewa utume akiwa mtoto mchanga. Waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Huyo ndio Isa ibn Maryam alizungumza akiwa utotoni. Huu ni wa kwanza katika wale ambao walizungumza. Wathani, Mtume sana wa sahibu Juraij, الغلام الذي اتهم به Juraij rahibu bani Israil, kijana au mtoto mdogo ambaye alituhumiwa Juraij kuwa ni baba yake, sababu mama yake huyu mtoto alikuwa ni kahaba, wale wanawake wa kujiuza miili yao. Akasingiziwa Juraij kuwa yeye ndiyo baba yake yule mtoto. Na Juraij ni rahib, ni mtu wa ibada, mtawa akifanya ibada katika Banu Israili. Wakana baada Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Juraij alikuwa baada ya Isa alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi asema wakana Juraijun rajulan abidan. Huyu Juraij alikuwa ni mtu afanye ibada sana, abidan yusalli mu'tazilan annas, amejitenga na watu afanye ibada yake tu yeye. Fatakhadha sawma'atan fakana fiha, kajenga sawma'a, sehemu ambayo afanyia nayo ibada, pale ndani yeye afanyia ibada tu. Faatathu ummuhu wa huwa yusalli, siku moja alikuwa yuwasali, mama yake akaja pale, mama yake mzazi, wanadatu wa huwa yusalli, faqalat ya Juraij, akamwita. Na Juraij afanya nini? Aswali. Akamwita ya Juraij. Fahtara fi nafsihi, Juraij akachanganyikiwa. Kwa nini? Sababu alikuwa katika swala. Faqala ya rabbi ummi wa salati, alikuwa ni bar bi ummi, ni mwema kwa mzazi wake, si muovu, la, ni mwema, mtu wa ibada. Lakini ya Rabbi, sasa hivi mamangu aniita na mimi nataka kumfanyia wema, na hapa naendelea nini? Na swala. Akatanguliza swala yake juu ya kumsikiliza mama yake. Na hapa kuna kosa ambalo baadhi ya watu walifanya. Ikiwa ile swala unaoiswali ni swala ya sunna mustahabba, mama yako akakuita, kwa ukubwa wa haki ya mama Au baba yako akakuita, kwa ukubwa wa haki ya yule baba au mama na ufaradhi wa kumfanyia wema yule baba au mama, katika hali kama hii ya kubidi uvunje swala yako ya sunna ili uende ukamsikilize mama yako, si kuendelea na swala yako. Kwa nini? Sababu hapa vimegongana vitu viwili, wajib na sunna, na si katika fiqhi na ufahamu mzuri mtu kutanguliza nini? Kutanguliza sunna juu ya wajib. Kwa hapa alikuwa Juraij amuitikie nani? Amuitikie mama yake, kwa sababu ile swala na swala ni ya sunna, alikuwa amuitikie mama yake, lakini akachanganyikiwa, je, niendelee na swala yangu ama nimuitikie mama yangu? Fa aqbala ala salatihi, Juraij akaona niendelee na swala yangu, hakumuitikia mama yake. Na kwa dhahiri hapa ya maneno ni kuwa hakukata ile swala yake, hakukata ile swala yake. Na hapa pia kuna faida tupata kuwa yale mazungumzo anayojizungumzia mtu ndani ya nafsi yake katika swala yake hayavunji nini? Hayavunji swala yake. Swala yake endelea vile vile, zungumza na nafsi yake. Pamoja na kuwa hii ni sheria ya wale kabla yetu, lakini ndivyo ilivyo kwa mtu akizungumza hadithu nafsi yake haivunji swala maadamu hajazungumza kwa sauti. Anasema sasa nitafanyaje jamani, mimi niko kwenye swala. Hii itakuwa si sawa, utavunja swala yako hiyo. Ukizungumza mazungumzo mengine ya nje ya zile adhkar za swala. Kwa hivyo akaendelea na swala yake, fansarafat. Ile mama alivyoona hajibiwi akaenda zake, akaenda zake. Falamma kana min alghadi atathu wa huwa yusalli. Siku ya pili sasa, siku ya pili yake yule mama akaja, mwanawe waswali. Faqalat ya Juraij, faqala ya rabbi ummi wa salati, vile vile kama jana yake, ya rabbi nifanyeje sasa mama yangu na swala. Faaqbala ala salatihi, akaendelea na swala yake. Fansarafat, yule mama akaenda zake. Falamma kana min alghadi, mara ngapi sasa? Tatu. Atathu wa huwa yusalli, mama yake akamjilia pia yeye waswali. Soma iko juu, mama yake yuko chini, akamwita. Faqalat ya Juraij, akamwita tena Juraij. Faqala ay rabbi ummi wa salati, ya rabbi mama yangu aniita na swala yangu hii. Faaqbala ala salati, akaendelea na swala yake. Mama yake akaenda mara ngapi? Tatu. Wewe mtu wa ibada sana wewe. Ni mama ameudhika, na hii ni hatari ya kumuudhi mzazi. Wallahi hatari sana, haswa ile mzazi akiwa ni mtu kughadhibika haraka na kutupa, yani kukuapiza, hatari sana, chunga sana. فقالت اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. بس akamwapiza akaenda zake. Allahumma la tumithu. Yule mama alipokasirika akamwapiza, asife huyu kijana wangu, si yeye mfanya ibada sana, asife mpaka umuonyeshe wujuh almumisat. Almumisat hunna an-nisa albaghaya allati yumarisna ar-radhila waz-zina wa yu'rafna bidhalika, mpaka aone nyuso za makahaba wale wanawake wachafu wanaofanya uzinifu na uchafu, akutane na wao. Huyu si yeye afanye ibada, mimi anidharau, ni kama hivyo yani. Kwa nini mimi? Manake nafsi yake aona kama kwamba kumbe maskini yule bwana yuko kwenye nini, kwenye swala, ameona labda atangulize swala, ambapo pia pale ameteleza, akamwapiza kwa maapizo kama haya. Haya maapizo kama haya ashamwapiza. Katika riwaya ya Imam Muslim, walau da'at alayhi an yuftana lafutina. Mtume sana anasema lau kama yule mama angemuombea huyu mtoto wake Allah amfitini na wale wanawake, basi angefitinika.
Lakini dua yake amemwombea tu awaone tu, siko kando, aone tu nyuso za wanawake wachafu kama wale. Na hapa tupata faida kuwa kuangalia wanawake wachafu kama wale yatosheleza ni ukuba min Allah, ni adhabu wallahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Sawa, akamwapiza kwa maapizo kama haya. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akieleza ile tukio asema, fatadhakara banu israila Juraijan wa ibadatahu. Ndivyo walivyo jamaa waovu kila zama. Banu Israil wakakaa wale watu waovu waovu, sema yule bwana ajifanya mtu wa ibada kweli, wewe keti tu kule fanya ibada na nini, na wao wako katika nini? Wako katika upuzi wao na uovu wao katika vikao vyao. Yani kana kwamba kwa nini yule hawi kama sisi, tukawa katika gari moja hivi tufanya uovu sote. Na hivi ndivyo ilivyo katika mujtamaa wowote, hawapendi wale watu waovu kuwaona watu wa kheri katika kheri, wawataka wawe kama wao. Hata kufar waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Ona, watamani lau kama mtakufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa na wao. Watamani wewe. Na watu waovu pia ndivyo walivyo, watamani kwa watu wema kuwa wateleze tu, wakishateleza wawe waovu kama walivyo waovu wao. Na mujtamaa wetu huu tunaoishi utayaona sana hiyo. We angalia, we mtu wa sunna wewe, lau kama utateleza tu kidogo kokote, kama nyumbani kuna watu ambao wafanya ni watu wa bid'a ama kokote kule, sikia alafu salafi huyo ajiita salafi huyo, wafikiri kwa nini wasema hivi? Kwa sababu ajua salafi ni mtu wa aina gani, atakikana asimame katika misimamo ya kisawasawa na nini. Sasa akikuona unteleza tu yuanza kwa sababu hana raha yeye ndani ya nafsi yako, kwa hiyo simama katika misimamo ya kisawasawa, atakauwe kama yeye. Na ndio utaona ni hivyo. Kama vile upande wa kufar, jambo lolote likifanywa na Muislamu ndio Uislamu huo. Umeona Uislamu huo, Waislamu wafanye hivi bwana. Si yeye yule binadamu aweza kukosea, hata huyo salafi nani alisema ni maasum? Msisikilize mahizbi waongo wale, wajiona wao washaingia peponi, wajiona huu uongo mtupu, hawawezi kuuthibitisha kokote. Waona watu wote hawafai, wao peke yao ndio wanaofaa. Labda pengine wakusudia hadithi ya Mtume sallam, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Sisi tulosema hivyo ni maneno ya Mtume sallam. Alafu ngoja niulize swali, hawa watu wenye kusema hivi kuwajiona wao tu ndio kwenye haki, hivi tukikuuliza wewe uko kwenye haki ama uko kwenye batili? Wewe unasema hivi. Ukisema uko kwenye haki, basi wewe pia wahukumu watu wote kwenye batil, wewe ndio uko kwenye haki. Na ukisema huko kwenye haki wewe uko kwenye batil, kwa nini walingania watu na wewe uko kwenye batil? Huwezi kujibu maswali haya. Hiyo njia wewe unaoifuata, hao walinganizi wanaosema maneno kama haya, hebu tuwauliza maswali mjibu. Nyinyi mko kwenye haki ama mko kwenye batil? Mukisema mko kwenye haki, tayari mshatuhukumia sisi tuko kwenye batil, si ndivyo? Na mshawahukumia watu wote kwenye batil, nyinyi ndio mko kwenye haki, sio? Sababu wengine pia hawako katika njia yenu. Na mkisema sisi hatujui tuko kwenye haki ama kwenye batil, basi wacheni uwanja wa da'wa, mwapoteza watu. Wacheni wale ambao wako kwenye haki wajijua kwenye haki walinganie. Wala msiwe kama yule khatibu mmoja atoa khutba ya Jumaa hapa hapa Mombasa hii, asema leo makundi yankuwa mengi, hata hatujui nani yuko kwenye haki nani yuko kwenye batil. Na wewe pia kama kondoo umekaa hapo juu wazungumza nini wakati wewe hujielewi uko kwenye haki ama kwenye batil, hujijui, utakuwa waongoza watu vipi? Si ndio wale kondoo waliopotea, sio? Wenda tu wewe. Haita watu kondoo bwana. Huu ni mfano watajwa kwenye vitabu watafaalul kitab istinasan. Yani wewe waweza kusimama mbele ya watu walingania watu kisha huna uhakika kwa kwenye haki. Sasa walingania watu katika nini? Kubahatisha. Kwa hiyo tunasema kuwa salafiyun si maasumun, waweza kukosea.
Lakini manhaju salaf yakosea, haikosei manhaj. Sasa nyinyi labda hamuelewi hilo. Sisi tunasema hii manhaj ya salafu salih ni haki, haina batil hata kidogo. Na kundi lolote ambalo linaenda kinyume na hii manhaj liko katika batil. Sasa wewe jipime mwenyewe, utajiangalia mwenyewe. Ama salafi aweza kukosea, na ndio pale ndio usalafi huo. Si usalafi, ni yeye huyo. Usiwe kama mfano wa makafiri wakiona Waislamu, Muislamu amfanya kitu sema nini? Ndio Uislamu, ona Waislamu wamfanya nini? Wewe usiwe hivyo. Mbona wewe wawa hivyo na wewe ni Muislamu bwana? Ndio usalafi huo. Si usalafi. Usalafi ni kitu kingine. Na hicho kitendo cha makosa anachokifanya huyo salafi ni yeye amebeba lile kosa, si manhaji. Turudi hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyo watu wa batil. Wakanat imra'atun baghiyun yutamathalu bihusniha. Allahu akbar. Mwanamke kahaba ana uzuri wa ajabu mpaka watu wapiga mfano kwa uzuri alikuwa nao, lakini tabia chafu, muovu, mchafu. Faqalat, tizama, na yeye pia yashirikiana katika mazungumzo na wale watu waovu. Asema huyu mwanamke, in shi'tum la aftinannahu lakum. Ampangia, mkitaka mimi nitamfitini, yani ili awe kama nyinyi. Mimi naweza kufanya hilo jambo, naweza kulifanya hilo. Sawa sawa. Kwa hivyo akawa apangiwa nani? Apangiwa Juraij hapa. Qala fata'arradat lahu, yule mwanamke akaenda mpaka pale kwenye soma, akajiweka mbele ya nani? Juraij. Falam yaltafit ilaiha. Ni bwana alikuwa ni mtu wa ibada, hata kumtizama hata habari naye akawana. Faatat ra'iyan kana ya'wi ila sawma'atihi faamkanathu min nafsiha. Pale chini soma iko juu, pale chini kule kuna mchungaji mmoja wa mbuzi alikuwa yuaja pale akilala akijipumzisha pale. Yule kahaba akaenda akamghuri yule mchungaji mbuzi, akafanya naye kitendo kichafu. Allah akakadiria, fawaqa alaiha fahamalat, akakadiria abebe ujauzito, kabeba ujauzito. Falamma waladat, alipozaa yule mama, alipojifungua yule kahaba yule, qalat huwa min Juraij, ameshindwa kule, sema huyu ni mtoto, innahu ibnu Juraij sahibi sawmaa, yule mumuona afanye ibada kule, muongo tu, huyu ndio mtoto wake. Isharatan ila ittihamihi bizina ma'aha, bimaana aishiria, yani kama kumtuhumu kuwa Juraij amefanya zinaa na yeye. Aliposema maneno, si ndio washapata? Si wao walikuwa wangojea hili, hawa walikuwa wamempangia hilo. Faatauhu, wakamjilia pale Juraij, fastanzaluhu, kamshukisha kwenye nini, somaa yake, shuka. Wahadamu somaatahu, wakalivunjilia mbali soma ile banda lake, maskini ameliweka fanya ibada, vunja la udongo, wakaliangusha. Waja'alu yadribunahu, ikawa wampiga Juraij, wamtandika, wampiga maneno matusi, wamuudhi. Faqala ma sha'nukum, yule bwana sasa nyinyi mna nini nyinyi? Juraij ashangaa, wao nipiga nafanyaje? Yajaje haya yote ghafla tu watu wamezuka wanipiga, nafanyaje mimi? Kuna nini? Qalu zanaita bihadhihi albaghi fawaladat minka, wewe umezini na huyu kahaba na akapata mtoto wako, mtoto wako. Faqala aina as-sabi, kwa utulivu kabisa, mtu wa haki, mtu wa haki, ngoja ngoja, mtoto yu wapi? Faja'u bihi, wakamletea. Faqala da'uni hatta usalli, subirini na swali. Fasalla, akaswali, akamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, akaswali. Baada ya kuswali mtawadha, akaswali katika nyingine, akatawadha, akaswali. Alipomaliza kuswali, falamma nsarafa ata as-sabiya fata'ana fi batnihi, ay aqbala ala alwalad alladhi tuhima fihi, kaenda kwa yule mtoto ambaye ametuhumiwa ni mtoto wake, akachukua kidole chake akamgusa hivi kwenye tumbo lake, fata'ana fi batnihi waqala ya ghulam man abuka, Kisha akamuuliza, wewe kijana, babako ni nani? Shangaa mtoto atazungumza. Qala fulanun arra'i, babangu bana fulani yule mchungaji mbuzi. Alana hashasa alhaq, ikabainika kuwa haki iko pamoja na Juraij, wamemdhulumu tu, lakini haya yote yametokana na nini? Na maapizo ya nani? Ya mama yake. Muone ile hatari iliyoko hapa. Maapizo ya mama yako yaweza kuwa ni sababu ya kukuingiza katika mitihani mikubwa sana. Ikisa chote hiki hapa ndio mahalu shahid, kuwa mama yake alimuapiza janga kama hili limpate na mtihani kama huu mpate, na lau kama angemuapiza kwa kubwa zaidi kuliko hili pia lingempata. Hatari ya mzazi kumwapiza mtoto wake. Qala faaqbalu ala Jurayj yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi, wakamwelekea Juraij wambusu, wajipangusa Juraij, wewe wali wewe. Wako wengi kumbe tangu wakati ule. Makhurafi khurafi wale. Juraij wewe. Waqalu nabni laka sawma'ataka min dhahab, tutajenga sasa hivi, acha kile kijibanda chako tutakujengea dhahabu sisi. Maana haya mambo tuliona si ya kawaida katika karamati al-awliya hizi. Allah amemkirimu na hii karama. Qala la, wa hadha min tawadhu'ihi rahimahullah, alikuwa na tawadhu. Akamwambia la, aiduha min tin kama kanat, rejesheni kwa mtanga vile vile, kwa udongo vile vile, rejesheni vile vile ilivyokuwa basi. Fafa'alu, wakamfanyia soma yake akajengewa, aendelee kufanya nini? Ibada zake. Wa baina sabiyun yarda'u min ummihi, kisa kirefu hicho, wakati umesonga sana, ingawa hii ndio mahalu shahidi. Kuna kisa kingine hapa, si tukate tusome huko ama lazima ueleze pia hicho kisa hiki? Ndio muhimu hiki cha Juraij hiki. Hiki kingine hiki ni mtoto anyonyeshwa na mama yake, akapita mtu mmoja Jabbar, ana sura nzuri, haia nzuri, watu wamheshimu. Mama yake akasema, Allahumma ij'al ibni mithlahu, ewe Allah mfanye mtoto wangu awe kama huyu bwana. Yule mtoto akawacha kunyonya, kisha akasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, ewe Allah usinijalie kama yule. Kisha akaendelea kunyonya. Kapita kijakazi, aambiwa umefanya uovu, umezini wewe, fanya uchafu, akawa yuwapigwa, zanaiti, sarakti, mwizi, umeiba wewe, umezini. Wa hiya taqulu hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kumbe wamsingizia, hajafanya hivyo. Na hii wakariri hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yule mama alipomwona akasema, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, usimjalie mtoto wangu awe kama yule mama, kama yule kijakazi. Fataraka ar-radha'a wa nadhara ilayha faqala Allahumma ij'alni mithlaha, akawacha kunyonya ni mtoto, ambia mimi namuomba Allah nijalie kama yule, usiniombee nisiwe kama yeye, niwe kama yeye. Yule mama akamwangalia mwanao akasema, ah, mwanangu, nakuombea kheri waikataa, na kuombea Allah kuepusha na shari, wewe ndo waitaka. Ni kama hivyo. Sasa hii vipi? Yule mtoto ndio akamwambia mama yake, wamwona yule bwana alipita, kana jabbaran, ni mtu jabbari. Uliposema wewe kuwa Allah anijalie kama yeye, faqultu Allahumma la taj'alni mithlahu, nikamuomba Allah asinijalie mimi kama yule jabbari muovu yule, ana kibri muovu. Wa inna hadhihi yaquluna laha, na huyu wao wamwambia zanaiti walam tazni, umezini na ni uongo, hajafanya hivyo. Sarakti walam tasriq, asingiziwa ameiba, hajaiba. Faqultu Allahumma ij'alni mithlaha, ndio maana nikamwomba Allah nijalie kama yeye. Sheikh afanya taaliq hapa akisema, fahadhihi alqissatu alajibatu alazimatu allati dhakaraha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hiya min akhbari man qablana. Hiki kisa cha ajabu adhimu Ambacho Mtume sallam ametutajia ni katika habari za wale waliokuwa kabla yetu. Fiha, ndani yake muna hivi, anna Juraijan waqad kana shaban abidan munshaghilan bis-salati wal muhafadhati alayha, kwani kijana afanye ibada, ameshughulishwa na ibada za swala zake, adumu katika swala. Lamma da'at alayhi ummuhu bitilka ad-da'wati istajaba Allah tabaraka wa ta'ala da'wataha. Mama yake alipomwapiza kwa hii haya maapizo alimwapiza Allah akayakubali maapizo yake. Qala faramathu baghiyun min bani Israil hamil min az-zina bidhalika. Huyu kahaba katika Bani Israil aliyebeba ule ujauzito akamsingizia na kumtuhumu yeye lile jambo ambalo hakulifanya. Fa'udhiba wa huddima sawma'atuhu, akaadhibiwa likavunjwa lile jumba lake la ibada. Thumma najahu Allah ba'da tilka al'uquba, kisha Allah akamuokoa baada ile adhabu aliyoipata na mateso. Fafihi anna da'wata alwalidi ala waladihi mustajaba. Hapa tupata faida kuwa dua ya mzazi kwa mtoto wake ni dua yenye kukubaliwa. Basi mridhishe mzazi wako ili azidi kukuombea dua nzuri. Jiepushe na kumuudhi mzazi wako ili kujiepusha na kuwapizwa, kwa sababu mzazi aweza kukasirika kutoka kokote tu hivi, mara akatoa neno tu hivi akakuwapiza, ikawa ni sababu ya wewe kuangamia fi dunya wal akhirah wal iyadhu billah. Chunga sana, chunga sana mzazi wako. وفي مقابل هذا فإن بر الوالدين، نقول الولدين فإن بر الوالدين سبب لإجابة دعوتهما له. Kule mtu kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya yeye kukubaliwa pia dua yake. Kwa hivyo ni sababu ya wale wazazi wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalia dua yao na kumpa ile khairi anaombea. Wa sababu liijabati du'a al-barri bihi ma li nafsihi, kwa wazazi wake dua yao yakubaliwa kwake yeye ya khairi, na yeye pia akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamtakabalia maombi yake. La siyama fi daf'i al-bala wa kashfi al-karbi, haswa haswa katika kuzuia balaa isimpate na kumuondolea janga lilompata. Yule mwema kwa wazazi wake dua yake pia Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi. Na hilo tutaona ushahidi wake katika hadithi inayofuata ya wale watu watatu waliokuwa wakitembea wakaingia katika pango, kisha lile pango likazibwa na jiwe. Tutaona katika wale watatu yule mmoja ambaye alikuwa ni mwema kwa wazazi wake, ikawa ni sababu ya nini? Ikawa ni sababu ya kukubaliwa maombi yake katika hali nzito kama hii biidhnillahi ta'ala. Kisa hii tutakuja kuzungumzia kesho kama alivyokitaja Sheikh hapa hafidhahullah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.